Wekundu wa Msimbazi wamethibitisha kwamba wamepata huduma saini ya Yakubu Suleiman, golikipa wa kimataifa wa Tanzania ambaye ametokea kwenye kikosi cha JKT Tanzania ya hapa hapa Dar es Salaam. Lakini tayari ni nyota ambaye tulishawahi kuangalia wasifu wake tangu huko nyuma alikotoka mpaka hapa alipo. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo hatukuvizungumza, na hii ni fursa ya kuzungumza kuhusu Zuma, kwa maana Yakubu Suleiman ninapomuita Zuma namaanisha, nitakwambia kwa nini namuita Zuma, lakini kuhusu yeye, kuhusu wasifu wake na mazingira kama hayo. Wasifu wake tayari tumeshazungumza katika session iliyopita, lakini kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kuangalia kwa ufupi sana, ni nyota ambaye ametokea Zanzibar, timu ambayo imempa platform kubwa zaidi ya kuonekana katika kandanda ni JKU, Jeshi la Kujenga Uchumi. Walimchukua akiwa kijana kabisa, akaenda pale akapata nafasi ya kucheza kwenye senior team. Amekuwa na performance nzuri, akapewa pia hadi ajira ya kuwa askari wa Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar, na baadaye ndo akatoka Zanzibar na kuja Tanzania bara, akaja kujiunga na kikosi cha JKT Tanzania. Sasa ukiangalia katika mpira wetu, timu nyingi zina magolikipa wa kigeni, hususan hizi top levels, kwa maana ya ukienda kwa mfano kama Young Africans wana golikipa wa kigeni ambaye ni Djigui Diarra, na golikipa namba 1 hapa anamaanisha yule ambaye anapata nafasi ya kucheza ni Djigui Diarra kutoka Mali. Ukienda Simba yupo Musa Kamara Pinpin kutoka Guinea. Ukienda Azam, yes, alikuwepo Mohamed Mustafa, lakini sasa hivi amechukua Issa Fofana ambaye hapana shaka anatarajiwa kuwa golikipa nambari 1. Ukienda kwa upande wa Singida Black Stars wako naye Amas Obasogie. Hizo ndo timu za nne ambazo kimsingi ungefikiria kwamba golikipa, kama kuna golikipa angeweza kuwa namba 1 katika timu hizo nne, basi labda angeweza kupata faida ya kuitwa hata kwenye timu ya taifa kwenda kuwa golikipa nambari 1. Lakini kwa sababu magolikipa ambao wengine sio namba, amini hawapati muda wa kucheza, quality iliyosalia ambayo tuko nayo ni Yakubu Suleiman, ni golikipa ambaye anacheza kwenye kikosi cha JKT Tanzania kwa wakati huo na alikuwa na level ya kuridhisha. So kwa Watanzania, yani magolikipa wa kizawa wa Kitanzania, golikipa wa mwisho kufanya vizuri kabisa, yani level ya taifa kuimba kwamba tuna golikipa mzuri ni Aishi Salum Manula, ambaye baadaye na yeye akawa amepoteza nafasi ndani ya Simba Sports, lakini injuries ambazo zilikuwa zikimweka nje, baadaye akawa anapoteza nafasi ya kucheza mpaka wakati huo ambao amekwenda Azam, na kule Azam ambako amekwenda na kwenyewe pia kocha ameshasajili golikipa mwingine kwa maana ya Issa Fofana. Kwa hivyo kuna uwezekano Aishi Manula akapata wakati mgumu hadi Azam. Sasa magolikipa wa kizawa ambaye mwingine alikuwa anaonekana na nafasi ya kufanya vizuri alikuwa ni Metacha Mnata Boniface, lakini na yeye pia amepoteza nafasi ndani ya Black Stars. Hivyo golikipa ambaye anaonekana kuwa anaipeperusha vizuri sasa taifa, bendera ya Tanzania ni huyu Yakubu Suleiman. Ukienda kwenye kikosi cha timu ya taifa unakuta alikuwepo yeye, alikuwepo pia Hussein Masalanga ambaye kimsingi ni golikipa ambaye alifanya vizuri na Tabora United na sasa hivi yupo kwenye kikosi cha Singida Black Stars ambako golikipa wao namba 1 ni Amas Obasogie kutoka Nigeria ambaye pia anaitwa kwenye national team ya Nigeria. Sasa Yakubu Suleiman kwa sasa hivi tunapozungumza ndiye golikipa wa Kitanzania ambaye anaonekana kuwa bora zaidi, ambaye anapata nafasi ya kucheza kwa sababu ya tumemwona hata kwenye timu ya taifa, yeye ndo Tanzania 1 unaweza kusema hivyo, kwa maana anapata nafasi ya kucheza kwenye timu ya taifa. Wengine wanakuwa mbadala tu kama Aishi Manula anakuwa mbadala, lakini yeye anakuwa nambari 1 pale. Ukienda katika club level kacheza mechi nyingi kwenye performance ya juu kabisa. Kwa hiyo huyu inaonekana kama sasa hivi ndio golikipa ambaye taifa linamwangalia. Yes, sasa Aishi Manula heshima yake inabaki pale pale kwamba ni golikipa mzuri, top goalies ambao tumekuwa nao kama taifa. Lakini kwa sababu game time imekuwa changamoto kwake, anatakiwa kupambana kweli kweli ili kurudi tena katika hii nafasi ambayo imeshachukuliwa sasa hivi na Yakubu Suleimani. Miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinaumiza kichwa watu wengi kufikiria kwamba golikipa mwingine atakuwa nani, Aishi Manula apate muda wa kucheza ndani ya Simba, nani anaweza kuwa golikipa mwingine? Lakini Yakubu Suleimani akatokea na amewaaminisha Watanzania kwamba yeye anatosha na anaweza kuwa golikipa bora, na ndicho ambacho ameendelea kukithibitisha hata katika fainali hizi za CHAN, ameonyesha performance bora kabisa. Sasa Yakubu Suleiman kwa sasa hivi taifa linamwangalia yeye, lakini anakwenda ndani ya Simba, Simba ambayo kuna Musa Pinpin Camara, golikipa ambaye ni golikipa bora miongoni mwa top goalkeepers Afrika, pamoja naye golikipa ambaye kwa sasa hivi Unaweza kusema kwamba ndo golikipa nambari moja ambaye Mali wanamtegemea. Of course alikuwepo Ali Keita kwa muda mrefu, lakini huyu anaonekana kama ndo anakwenda kuchukua ile nafasi. Miongoni mwa vitu ambavyo vimeboresha ubora wake ni of course alifanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa ya Confederation. Kama haitoshi pia anacheza klabu kubwa tofauti na alivyokuwa mwanzoni. Mwanzoni alikuwa anacheza Horoya Athletic ambayo haina daraja kama hili la Simba. So anacheza kwenye klabu kubwa sana, klabu ambayo inashawishi hata kocha wa timu ya taifa wa Guinea kuamini kwamba huyu ndo Kaba Diawara, head coach anaona kwamba huyu ndo anastahili kuwa golikipa nambari moja, ndo anapata nafasi ya kucheza sasa hivi kwa ndani ya Guinea. Sasa Yakubu Suleiman unaweza kuona ameingia ndani ya Simba, Simba ambayo tayari na golikipa wake nambari moja ambaye ni hatari. Huyu ni Kamara Pinpin. Anafanyaje? Anatakiwa kuendelea kusimika ule ubora wake, aendelee kuonesha kwamba mimi ni kipa mzawa ambaye na daraja la kuweza kumchallenge huyu na nikamchukulia nafasi, kwa sababu Yakubu Suleiman kapata nafasi ya kucheza baada ya Aishi Manula kukosa game time, ndo Yakubu Suleiman amepata nafasi. Sasa kama itatokea anakwenda Simba alafu apate nafasi ya kucheza, manake huenda akarudi tena kwenye competition ya yeye na Manula au magolikipa wengine ambao wanapata nafasi ya kucheza sehemu nyingine. So ameingia ndani ya Simba, anatakiwa kwenda kuonesha kwelikweli, na naamini iko ni miongoni mwa vitu ambavyo vitachagiza performance yake kuwa ya juu ili aweze kupata nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha timu ya taifa. Ikumbuke timu ya taifa ina fainali za AFCON katika msimu huu za kule Morocco Januari na Februari mwakani. So anatakiwa kuwa na discipline kubwa ya kuhakikisha akose nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Mwanzo wakati namzungumzia nilitamka neno Zuma, jina la Zuma. Yakubu Suleiman ni golikipa ambaye alikuwa anacheza kwenye eneo la goalkeeping, lakini pia ana uwezo wa kucheza ndani kama mlinzi. Miongoni mwa vitu ambavyo pengine watu wengi hawavijui au untold story, story ambayo hazisimuliwi sana. Huyu ana uwezo wa kucheza kama mlinzi pia, na kimsingi kwenye makuzi yake huko alikuwa anacheza kama mlinzi. Hasa mlinzi ambaye alikuwa anajifananisha naye au watu wanamfananisha naye ilikuwa ni Kurt Zouma, mlinzi wa zamani wa Chelsea ya England. Yes, alikuwa na performance nzuri kwa wakati fulani kabla baadaye hajatolewa, lakini huyu ndio kama mchezaji ambaye alikuwa anafananishwa na ananasibishwa naye ni Kurt Zouma. Kwa hiyo jina la Zuma limekuja kutokana na huyo mlinzi wa zamani wa Chelsea Kurt Zouma. So kwa wakati huu tayari yuko ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, anakwenda kwenye changamoto nyingine tofauti, anakwenda kukutana na mazingira mengine tofauti, anakwenda kukutana na pressure tofauti. Katika pressure zote ambazo amekuzipata, hii ni ya kipekee, ingawaje haonekani kama ni golikipa ambaye anaweza kutetereka, kwa sababu amedaka kwenye timu ya taifa ambayo na yenyewe pia ina pressure, kwa sababu national team ikicheza tunafahamu atmosphere inabadilika, mashabiki wanakuwa wengi, wana support hivyo. Kwa hiyo alifanya vizuri pale. Kwa hiyo ni miongoni mwa hinti ambazo unaweza kusema okay, anaweza pia kuperform ndani ya Simba kama aliweza kufanikiwa kuperform ndani ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. So huyo ni Yakub Suleiman, na kule ambako ametoka kwa maana ya Zanzibar tulimuona pia katika fainali zile za Mapinduzi ambazo zilikuwa zimehusisha timu za taifa, alikuwa pale akitwanga. Lakini golikipa mwingine ambaye anaonekana ana compete naye ndani ya Zanzibar kwa wakati huo, of course sasa hivi ameshaenda Namungo, ni Suleiman Said. Yes, ni golikipa ambaye alikuwa naye katika fainali za Mapinduzi, ingawaje huyu Zuma alikuwa anapata zaidi nafasi ya kwanza ukilinganisha na Suleiman Said. Lakini hayo ndio makubwa kwa mtazamo wako unavyodhani. Zuma tayari ameshaingia ndani ya Simba. Simba tayari na golikipa wake nambari 1. Yupi aanze? Ni Zuma au Musa Kamara Pinpin? Kwa mtazamo wako unahisi nani anastahili kuanza ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi? Basi dondosha comment katika comment section, lakini usisahau kusubscribe. Hii ni Mzinga Sports.